Jesus in the storm. Praise the name of the living God. And I want to show you 5 reasons why Jesus can allow a storm in your life, but he is still in that storm. Praise the name of the living God. All of us, we go through storms of life. Kila moja wetu, uwe unamjua Mungu, uwe haumjui. Na hapa ndio ninasema the knowledge we have about God is very important, because kuna watu wamefundishwa ya kwamba kama uko na Mungu, wewe hautawahi kupitia shida. That knowledge is wrong. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiwa na knowledge ya kwamba ukipata shida ni Mungu amekuacha ama Mungu hayuko nawe, that knowledge is wrong. God can be in the midst of your fire. Praise the name of the living God. Aliamua ya kwamba Shadrach, Meshach, Abednego sitawatoa katika huu moto, lakini nitakuwa na nyinyi ndani ya moto. Hey! Na Yesu akiwa na wewe ndani ya moto hautachomeka. Kile kitachomeka ni kamba zile zimekufunga, na wale wanakurusha kwa moto, hao ndio watakaochomeka, lakini wewe hautachomeka. Hey! Kenya haitachomeka. Praise the name of the living God. Ni kamba zile zimefunga Kenya zitachomeka, na wale wanataka kurusha Kenya kwa moto, hao ndio watakaochomeka. Lakini sisi tutakuwa na the fourth man in the fire. Praise the name of the living God. And we shall celebrate the victory of the Lord in this nation. Can somebody worship the Lord with a clap offering of praise? We give you praise, our God. I want us to open our Bibles in the book of Mark, Mark chapter 4. On the same day when evening had come, he said to them, "Let us cross over to the other side." Now, when they had left the multitude, they took him along in the boat as he was. And other little boats were also with him. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filling. Verse 38, but he was in the stern asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. Verse 40, but he said to them, "Why are you so fearful? How is it that you have no faith?" And they feared exceedingly and said to one another, "Who can this man be, that even the wind and the sea obey him?" Bwana asifiwe sana. Maybe from this portion of scripture, we need to ask ourselves a few questions. Number one, why did the storm come and Jesus was in the boat? Kwa nini hii dhoruba imekuja na Yesu ako ndani ya ile merikebu? Kwa sababu tungefikiria mahali Yesu ako, mahali Mungu ako, shetani hawezi karibia. Bwana asifiwe sana. Shetani hawezi karibia. But you see, ukiwa na knowledge kama hiyo, you be discouraged wakati uko kwa shida. Kwa sababu utafikiria kila wakati niko na shida, nimeenda hospitali nimeambiwa ni mgonjwa, mtoto wangu amegonjeka shida, nimeomba na mambo haijakuwa vile niliomba. Utafikiria kwamba ni kwa sababu Mungu ameniwacha. Lakini haya maandiko yanatuonyesha kwamba Yesu alikuwa ndani ya merikebu na bado dhoruba ilikuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo nataka tuangalie 5 reasons why we can have a storm together with our master. Why can we have a storm and Jesus is there? Number one, the storm will come even when the master is there to test our faith. Test our faith. Mark 4:40. If we can go back there. Mark 4:40. The Bible says, "But he said to them, 'Why are you so fearful? How is it that you have no faith?'" Kwa nini mumeogopa? Imekuwaje ya kwamba hamuna imani? Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna shida, kuna dhoruba zinakuja katika maisha yako, zisaidie ama zijaribu imani yako. Imani yako inajaribiwa katika Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Pengine hata mambo haya yanaweza kuja baada ya kuomba Mungu sana. They were coming from a very powerful meeting from ministry. Lakini imani yao lazima ingejaribiwa. Jesus was very comfortable. Kwanza yeye amelala kwa pillow, aone watafanya nini. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So a storm will come in your life, but it is coming to test your faith. Do you still have faith in God, even in the midst of a great storm in your life? What is the sign when we don't have faith in the midst of a storm? We complain. We grumble. Waliuliza Yesu, Yesu, yaani wewe haujali, ni kulala tu unalala na unaona vile tunaangamia. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Watu wengi wakiona shida wanaona Mungu amewaacha, they grumble. They complain. Remember the 12 spies. Walipoangalia wakaona majitu na nini, it is only Joshua and Caleb who came with a good report. Wale wengine walisema, woi, yale majitu yako kule, zile kuta ziko pale. Kwa nini hawakumwamini Mungu? Bwana asifiwe sana. I pray that you'll have faith in the midst of the storm, in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Unajua ni rahisi kusema Mungu ni mwema wakati hakuna shida, wakati mambo yote ni mazuri, lakini wakati wa shida ndio imani ya mtu inajaribiwa. Bwana asifiwe sana. Imani ya mtu inajaribiwa wakati kuna shida, imani ya mtu inajaribiwa katika Bwana. Jina la Bwana ipewe sifa. And that is why people whose faith have been tested, they can believe God in the midst of a storm. If you read in the book of 1 Samuel chapter 17 from verse 34, the Bible says, "But David said to Saul, 'Your servant used to keep his father's sheep. And when a lion or a bear came and took a lamb out of the flock, I went out after it and struck it and delivered the lamb from its mouth. And when it arose against me, I caught it by its beard and struck it and killed it.' Verse 36, "Your servant has killed the lion and the bear, and this uncircumcised Philistine will be like one of them, seeing he has defied the armies of the living God." Praise the name of the living God. Imani ya Daudi ilikuwa imejaribiwa wakati ako kule malishoni. Mungu amekubalia duba ikuje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini Mungu anakubalia shida ikuje kwa mtu wa Mungu ambaye ametiliwa mafuta? Mungu anataka kujenga imani yake. Bwana asifiwe sana. Duba inakuja. Daudi hakutoroka. Kaishika kidevu, akanyang'anya ile kondoo imeshika na akairarua. Simba imekuja. Daudi hakutetemeka. Imani yake ikamwambia, Jesus is in the storm. And he is the same yesterday, today and forever. Kama alinisaidia kuua duba, hata huyu simba tutaonana na yeye. Baada ya kuua simba, ameenda akakuta ndugu zake sasa wanatishwa na Goliath. Daudi akasema, Saul akamuuliza, "Where is your confidence? Wewe mtoto unatoa wapi ujasiri?" Daudi akamwambia, mimi imani yangu imejaribiwa. Wakati nimekuwa kule, duba ilikuja nikairarua, simba ikaja nikairarua. Sasa imani yangu imejaribiwa, hata huyu Mfilisti atakuwa kama hao hao tu wanyama, nitapatiana nyama zake kwa ndege wa angani. Praise the name of the living God. Hey, when Jesus is in the storm, he wants to test your faith. He wants your faith to grow. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God gives us a measure of faith.
But he want that measure of faith to grow. Na imani haiwezi kukua wakati unakula mkate na siagi kila siku na mambo yote ni mazuri. Imani inakuwa in the midst of a storm. Hey, unaamini Mungu anatenda. Ukiaminia kuna watu wengi ambao wako na ministry ya healing walikuwa wagonjwa. By overcoming their sickness, now the same faith wanaweza kuta mtu. Let me tell you, anyone who have never gone through a storm is useless in the kingdom. Praise the name of the living God. Wewe kama hujawahi kupitia shida katika ufalme, you cannot be useful. Hata wakati wana wa Israeli walikuwa naumwa na nyoka, Musa alimwambia inua nyoka wa shaba. Wakiangalia nyoka watapona. Hiyo inamaanisha nini? Wakati watu wanapitia shida, wanataka because wanaumwa na nyoka, na Mungu amesema tengeneza nyoka ingine ya shaba, wakiangalia wapone. Huo ni mfano wa kusema nini? Watu wanaopitia shida kama ya jamii wanataka mtu ambaye alipitia shida ya jamii, wakimwangalia wanasema hata yangu itapona. Praise the name of the living God. Watu wanaopitia shida za kifedha wanataka wakutane na mtu amekutana na auctioneer, wanataka wakutane na mtu aliyefungiwa nyumba. Sio mtu anakwambia, "Oi my sister, ninaona umefungiwa nyumba lakini wacha tuombe. Unajua mimi sijai kuona shida kama hii, lakini we wacha, we hautasaidia mtu." Praise the name of the living God. Hallelujah. Huyu dada anataka mtu ako na hadithi. Praise the name of the living God. Ya mahali Mungu amemtoa, ya mtu ameona matendo ya ukuu wa Mungu. Hey! Praise the name of the living God. Unajua wanafunzi kitu moja hawakuwa wanajua ya kwamba wanaambia Yesu haujali tunaangamia. Kumbe hawajui kama wangeangamia. Si hata Yesu alikuwa pale ndani. Si hata yeye basi angeangamia. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie sababu moja Kenya haiwezi kuangamia, kwa sababu Mungu amechagua taifa hili. Soma Zephaniah 3:10, Isaiah 18:1. Mungu amechagua Kenya as a springboard of revival, as a lighthouse to the nation, as a father nation. Na kwa sababu yeye makusudi ya Mungu yako Kenya. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Kenya ikiangamia, hata makusudi ya Mungu yataangamia. So hatuwezi kuangalia sema oi Kenya itaangamia. Hata Mungu makusudi yake, Kenya ikiangamia, makusudi ya Mungu ambayo ameyanena yataangamia. So Jesus is in the boat. Praise the name of the living God. Mtu aseme hatutazama. Hey! Praise the name of the living God. Yesu ako ndani ya taifa hili. And the Bible says he works to will and to fulfill his good purpose. Praise the name of the living God. Kile Mungu anataka, hii maombi yote tunaomba, Mungu hata hataki tu tuombe juu ya taifa, anataka tuwe Wakristo walio na nguvu. Ndio mataifa yatakapokuja kutuuliza, mulipitiaje hapo? You know the Bible says, hii merikebu kulikuwa na zingine. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi sijui hizo zingine kulifanyika nini. Sijui kama waliogelea mpaka ng'ambo ile nyingine. Pengine hao wengine walikuja kuwauliza, na nyinyi yenu kulikuwa namna gani haikuzama? Huo upepo ulikuwa mkali. Wakawaambia Yesu alikuwa ndani ya yetu. Praise the name of the living God. Mtu na aseme sitazama. Glory to God. Wewe sio wa kuzama. Hapana, wewe ni wa ushuhuda. Wewe ni nyoka ya shaba. Ndio wale wanaumwa na nyoka za jamii watakuja kukuangalia. Wale wanaumwa na nyoka za magonjwa watakuja kukuangalia. Kama saizi nikitoa testimony yangu ya ministry, mambo yale nilipitia, miaka niligojea Mungu mpaka nikashinda, watumishi wengi wanapata nguvu. Kama singepitia haya yote, I will not be an inspiration kwa watu ambao wameitwa na wanapitia hali ngumu. Wewe ni nyoka ya shaba. Mungu anakuandaa.
Praise the name of the living God. Bwana asifiwe sana. Mlisikia dada moja alifanya harusi juzi na alikuwa na miaka 60. Na hajawahi kujichanganya. Na amekuwa bold. Yeah, huyo dada alikuwa very bold. Ukifanya harusi unamuita kama flower girl. Ni wale wadada hawastuki. Praise the name of the living God. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Sasa huyo amefanyika nyoka ya shaba. Sasa wale mko na 45 tavujika moyo. Kama wa 60 ameolewa. There is no retreat. There is no surrender. Praise the name of the living God. Number two, the reason you go through a storm ni kwa sababu God wants to bring glory to himself. Unajua Mungu hakulangi ugali na nyama. Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi, kama ningekuwa nataka kula nyama, ningekuwa nashika bufaro moja na ikula tu nyama choma huko peke yangu. Unajua Mungu ni mkubwa. Sio vile unafikiria. Kuna mtu mmoja alitustua tukiwa watoto. Unajua wakati kuna kuanga na lightning chwa, alafu kuna kuwa na thunder. Akatuambia ukisikia hizo vitu, huyo ni Mungu anaanua blanketi zake, anazifanya shwa. Si unajua zamani tulikuwa tunaanika blanketi nje, ukienda kuianua unaifanya. Sasa akatuambia huyu ni Mungu amechukua blanketi, akifanya blanketi moja unasikia pupu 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 na unaona lightning. We serve a mighty God. Sasa kama anasema hapa duniani ni mahali yake ya kukanyanga, sasa yeye anatoshana namna gani? So ndio Paul anasema in him we live. So saa hizi vile tumekaa hii kanisa yote mnaona kama ni kubwa, tumekaa tu kwa mguu ya Mungu. Hata sio mguu yote, ni kidole ile dogo. Hata sio kidole ile, hata Kenya yote haitoshani na kidole dogo ya Mungu. Anasema the earth is my footstool. Sasa utanijengea nyumba aina gani? We serve a mighty God. So when we are going through a storm, God wants to bring glory to his name. John chapter 9 verse 1. Mungu chakula chake ni utukufu na anasema I will not share my glory with any man. The Bible says, now as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. Verse 2. And his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him. Hey, tunafaa kuweka Kenya hapo. That the works of God should be revealed in Kenya. I must work the works of him who sent me while it is day. The night is coming when no one can work. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu walikuwa na theology. Theology ni knowledge ya Mungu ya kwamba ukiona mtu ako na shida ni dhambi amefanya. Bwana asifiwe sana. Sasa wakauliza, huyu mtu amekuwa blind for 40 years. Sasa huyu ni yeye mwenyewe alifanya dhambi ama ni wazazi? Yesu akasema hapana, yeye hakufanya, hata wazazi wake hawakufanya dhambi. Lakini huyu alizaliwa kipofu ili kazi za Mungu ziwe displayed. Praise the name of the living God. You can be in a storm because God wants to display his works. Praise the name of the living God. Anataka ajionyeshe, ajiletee utukufu. Jina la Bwana ipewe sifa. Na kwa sababu Mungu anataka kujiletea katika utukufu, anataka kujiletea utukufu, lazima kuwe na hali, kuwe na stalemate, whatever you may call it. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu kuna hali zile, hali zile zinapatia Mungu utukufu, sio hali za kawaida. Bwana asifiwe sana. Hali zile zinaletea Mungu utukufu ni zile hali sugu. Sijui kama kuna mmoja ako naye siku ya leo. Wewe umeandaliwa kumletea Bwana utukufu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yesu akasema huyu mtu Zaliwa hivi ndio Mungu alijiletea utukufu. Kuna mambo wapendwa inaweza kukupata na haujakosea Mungu. Usihukumike. Don't allow the devil to condemn you. Praise the name of the living God. But have faith in God. That kwamba Mungu katika hii hali utajiletea utukufu. Utajiletea utukufu katika ujana wangu, katika hii jamii utajiletea utukufu. May God bring glory to his name through the nation of Kenya in the mighty name of Jesus. That is my prayer. Let that be our prayer. Bwana, hii taifa jiletee utukufu kwa yale ambayo tunayoyapitia. Bwana asifiwe sana. Praise. Unajua Lazarus, ukisoma Biblia baadaye, because God cannot bring himself glory to himself through anybody. Lazima ajiletee utukufu kwa mtu ambaye wako na covenant, wako na makubaliano. Because ukisoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wanatoka mbali, sio kumuona Yesu, walikuwa wanakuja kumuona Lazarus ambaye Yesu alimfufua. Kwa hivyo Lazarus became more famous than Jesus. Yaani watu wakisema, oh, Yesu hayuko, lakini wacha tuone Lazarus. Kwa hivyo hangejiletea utukufu na mtu yoyote. Bwana ajiletee utukufu na taifa la Kenya katika jina la Yesu. Si uinue mkono wako mwambie, Lord, we promise you all the glory as you deliver our nation, as you vindicate our nation. We promise you we are going to dance on the streets of our highways in Jesus' name. Number 3, God allows a storm in your life because in distress you are enlarged. Psalms chapter 4 and verse 1. You are enlarged. Moyo wako unapanuliwa wakati wa dhiki. The Bible says, hear me when I call, O God, of my righteousness. You have relieved me in my distress. Have mercy on me and hear my prayer. Praise the name of the living God. You'd see that David went a lot of distress. But David had a great calling to become a king from when God called him to be a boy. Praise the name of the living God. Amen. And the Bible says that God, you have relieved me in my distress. The Bible also says that in distress you enlarged me. Praise the name of the living God. Wacha nikwambie, your heart cannot be enlarged when you are eating bread and butter. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That is why I love firstborns, and I am one of them. Ma firstborn ni wazuri. Wachana na mambo ya marastborn. But sorry kama najua wako hapa pia. Sina problem now. But I know firstborns, they have, you face a lot of challenges. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio unabeba watoto wale wengine, wewe ndio unapikia watoto wale wengine. Many firstborn are leaders. Kama mimi sasa, mimi ndio nilikuwa naachiwa watoto na mama. Na ananiambia, Kimani, upange mambo nyumbani na upange hawa wengine. So when you are a firstborn, kuna mambo unapitia yanapanua moyo wako. Bwana asifiwe sana. Challenges in life, they enlarge your heart. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu hutetemeshwa na mambo madogo wakiona kila kitu kwa sababu hawajawahi pitia shida. Mimi wacha nikwambie, mimi hakuna kitu unanistua in life, in death, mimi hakuna kitu huwa ninaogopa. Unapitia mambo. I told you in Nairobi there was a time I was a leader of a ministry and we were going through so many challenges and I ran away. In fact, I ran away in disguise. Nikasema nimeenda Bible school. Nikaenda Kisumu, Mombasa, Bungoma, wapi nikatafuta Bible school. Finally I found one. Iko kule Mombasa Road, inaitwa University of Nations. Nika enroll School of Biblical Studies. Wakati nilipokuwa pale nilikuwa mtu wa maombi, nikawa naamka morning glory kabla ya wengine, nika kuomba, kuomba. One day nikiomba Mungu akaniambia rudi kwa shule yangu. Nikamwambia Mungu, si ndio shule na vile tunasomeshwa vizuri. Akaniambia rudi kwa yangu. Nikauliza Mungu, shule yako ni gani? Kule ulitorokea watu, rudi huko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
You run away, Mungu anakuambia go back. Na yenyewe hapo ndio uongozi wangu ulitengenezwa. Mimi zamani hata wale wananijua, especially tukiwa Nairobi before I came to Nakuru, nilikuwa kakitu kadogo napiga meza na my wife anajua because we were together with her in ministry. Napiga meza, lakini siku hizi hata issue kubwa I pray cool. I have a big heart. I was enlarged. Praise the name of the living God. Amen. So wengine Mungu anataka kuwatumia kwa njia kubwa. Unajua hata hapa kuna mtu ukimpatia shilingi milioni 1 itakuwa problem. Ataanza kuhesabia kwa barabara. Sasa kwa sababu hiyo pesa ni nyingi sana. Hajawahi kuona pesa kama hiyo, itamsumbua. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na ni vizuri upatiwe pesa kidogo kidogo, ndio moyo wako uweze kuaccommodate pesa nyingi. Zikija nyingi mara moja zinaweza kukuharibu na zimeharibu watu wengi. Okay. In distress, wangapi wangetaka wawe watu wakubwa maishani? Okay, Mungu akupitishie katika distress. Ona vile mnaweka mikono chini haraka. Hamtaki nimalize hiyo maombi. Si mnataka kuwa watu wakubwa katika maisha? Lazima upitiwe hali ngumu, moyo wako ukazwe. You don't, if a rubber band ingeongea wakati una stretch, karibu inakatika, ingekwambia oh, wacha, wacha sasa. Ingeongea, lakini sasa haiwezi kuongea. Na wewe kuna mahali unakazwa mpaka unataka kumwambia Mungu, sasa nasikia kama nitaenda. Naye Mungu anasema ni mtoto anatengeneza. Huyu atanitumikia. Huyu atabeba makampuni ambayo iko na wafanyikazi wengi na haitamsumbua. Praise the name of the living God. So watu wale huwa mnasumbuliwa, hata pengine uko na kamaid peke yake kana kusumbua mpaka unakapigia kelele kama unajua mimi naweza toroka hapa nikuache. Na ni maid peke yake anakusumbua. Mpaka unamwambia unaweza toroka umwachie nyumba. You need a big heart. Praise the name of the living God. Na wale mko hapa department, unasumbuliwa na watu kidogo, wale unaongoza mpaka unawaita unawaambia sasa nimeona mjiongoze. Wewe ni kushindwa. Wewe hauna moyo mkubwa. Mtu ako na big heart, you accommodate people. You are able to carry people. Na kucarry people is not easy. Hata Musa alibeba watu mpaka akauliza Mungu, kwani ni mimi niliwaumba? It's not easy. Praise the name of the living God. It requires a big heart. Na Mungu alijua Daudi ndio ubebe taifa, you need a big heart. Na ndio upate hii moyo mkubwa, lazima ukimbizwe na Saul. Unakaa kwa cave, unataka kuuawa, unatorokea kwa Wafilisti, unafikiria watakusaidia kwa sababu ulikuwa unapigana na wao, sasa utawasaidia kupiga Saul. Daudi anafika mahali mpaka anajifanya wazimu, anaenda akimwaga mate. Mfalme ananiulizia, kwani niko na upungufu wa wazimu? Ondoa huyu mtu hapa. Mtu huyu anapitia mambo haya yote akifanya nini? Saul anamtafuta usiku na mchana. Daudi anaambia Jonathan, enda uangalie kama baba yako kabisa anataka kuniua, ukuje uniambie. Jonathan anaenda anaongea na baba yake, anamwambia juu ya Daudi. Anaona ile hasira ako naye. Daudi anamwambia kabisa, kimbia, nimeona baba yangu anataka kuua. They hug one another. Wote wanalia pamoja. Daudi, in fact there was a time I read those scriptures mpaka mimi mwenyewe nikalia. Nikaona huyu mtoto kweli ameona shida nyingi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anapitia mambo haya yote na Mungu amemtilia mafuta? Anataka ampanue. May God deliver you from your storm today. In the mighty name of Jesus. Si Mungu ainue jamii hapa ambazo itakuwa kama nyoka za shaba. Utatoa ushuhuda wa jamii yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Na watu watafurahia. Wataona ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. May your storm bring humility. Kuna mtumishi mkubwa. I think now he is the one who can bring the largest crowd together. Anaitwa Bishop Adeboye. Na yeye Mungu siku moja wakiwa kwa beach alimwambia, hebu andika jina lako kwa mchanga. Akamwambia, hebu panguza jina lako. Akapanguza. Mungu akamwambia, siku ile utajiinua, nitakupanguza hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuambia nitakuinua, lakini usiwahi kupiga kifua. Naye unaonanga he is the only servant of God, hata akiingia mahali kitu cha kwanza anapiga magoti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia Nitakupitishia mambo haya yote, nitakuinua, lakini na wewe unipatie utukufu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa Mungu anatayarisha kwa sababu hiyo shida sio permanent, ni ya muda. Baadaye Mungu atajiletea utukufu.